Karibu mamtu. Hapa ndo nyumbani kwa jisikie huru.
Tatizo lako mkono mfupi wewe, ndio maana nilikuwa nakuzingua.
Tatizo kusema mapema na wewe. Sio mbona ulivyosema mapema ulivyoniambia.
Sisi wanawake tunapenda pesa na ugonjwa wetu ni pesa. Kwa ukiweka mbele pesa tayari tunadanganyika.
Kwa hiyo unanipa raha hadi asubuhi au vipi?
Hata siku mbili wewe tu.
Vipi, mbona ghafla mmeingia ndani bila hodi?
Kwa hiyo unajikuta hodari sio? Bingwa eh.
Hapana, sijaelewa mimi.
Nisamehe mume wangu, ni tamaa tu.
Kaa chini. Kaa chini.
Kumbe ni mke mtu na hujaniambia?
Kwa hiyo siku zote ulikuwa hujui kama huyu ni mke wa mtu sio? Una devela tu.
Samahani sana wazee, mimi ni mgeni hapa sikujua.
Samani yako hii inanisaidia nini mimi wakati ushamkula mke wangu?
Hajanikula bado, ndio tulikuwa tunataka kuanza.
Ni wapuuzi nini? Sasa mimi nitajuaje kama leo ndo mnaanza? Kama mmeanza mahusiano muda mrefu eti.
Leo ndo kanikubalia jamani. Mimi siwezi nikawadanganya mimi. Naombeni mnisamehe. Msifanye hivyo jamani, nisameheni. Nisameheni jamani, msifanye hivyo.
Next time ukinipiga kibao kama hichi, sitakuacha salama Raji.
Wewe nyinyi, sikizeni. Muda tufanye kilichotuleta. Muda.
Sikia my dear Edo, mimi nilikuset up tu. Upo eh? Sasa umeingia kwenye mfumo. Chuma chuma.
Kwa kumbe ni mshenzi sio? Kwa umepanga uje na wenzako mje mnidhuru.
Hiyo. Hiyo. Sorry my young sister.
Karibu mama. Mama.
Ametoka tena? Si niliwaambia msiende kwa kina Zuu kudai hiyo pesa. Amuoni mama yake ni mgonjwa, baba yake ndo anadaiwa.
Kuhusu hilo deni mama, mimi nilishasamehe. Na ndio maana huoni nikiulizia.
Kaka yako mpaka muda huu yuko wapi? Si yuko kwa kina Zuu kaenda kuwasumbua.
Sidhani kama atakuwa huko mama. Wewe nenda kapumzike.
Nitapumzikaje? Kaka yako mpaka muda huu sijui alipo wapi. Roho yangu haiwezi kutulia.
Na baba yenu alisema akifa hilo deni asamehewe.
Sasa mama, mimi narudia tena kusema mara ya pili kwamba kuhusu hilo deni nilishasamehe na sitofuatilia tena. Sasa hapo labda uongee na kaka mwenyewe.
Hebu nipeleke huko Mazuu.
Mama, usiku huu? Hapana mama. Hebu naomba ukapumzike mama, jionee huruma na hiyo afya yako. Eh? Kesho asubuhi atakuja tutazungumza naye.
Nyinyi ndio kunihurumia mimi. Mtakuja kuniua kwa pressure.
Yaani mama, hebu naomba unitoe kwenye huo mkumbo. Kuhusiana na hilo deni mimi nimeshasamehe. Unachotakiwa ni kuzungumza na kaka, sio mimi tena mama. Eh? Naomba uende ukapumzike. Alafu naomba unielewe. Usiniweke katika huo mkumbo. Jambo lingine mama, mimi kesho kutwa narudi chuo. Nimeshapata bomu. Sawa mama. Pumzike mama. Siku mwema.
Unasemaje Jafari?
Habari yako Zuu?
Sina habari zozote. Wewe sema ulichonisimamishia haraka.
Zuu, kwani mimi nimekosea na nini lakini? Mbona kama unanichukia kinoma yani?
Matendo yako ndio yanafanya nikuchukie. Ona ulivyo. Na vitu unavyovifanya ni vitu viwili tofauti kabisa.
Tatizo lako unaongea kimafumbo yani. Hebu niokee basi, nini shida?
Habari zako tunazo. Wewe ni jambazi na unashirikiana na Alaji.
Ah, sio kweli Zuu bwana, mimi sio jambazi. Hebu niamini basi.
Kwa hiyo watu wanakusingizia sio? Au nikuulize swali? Unaona hata aibu muone vile.
Lakini watu wananihukumu tu. Hawapendi hata maendeleo ya watu.
Sasa kwa maendeleo gani uliokuwepo nayo? Kwa hiyo wewe Laji umjui ama?
Namjua mimi Laji, afu mimi sio rafiki yangu, hata tabia zake pia sizipendi.
Naomba nikwambie kitu. Kaa mbali na mimi. Sitaki kupewa sifa mbaya kuwa natembea na jambazi. Sawa eh?
Lakini
Sitaki cha lakini. Tena iwe mwanzo na mwisho. Kaa mbali na mimi.
Yaani hiyo ofisi wanadharau sana. Nimekuja muda mrefu ameniambia nisubiri wanakunywa chai. Aya, nimeshasubiri muda mrefu tu, amekuja ananiangalia. Wala haniambii chochote. Yaani mtu ukiwa na shida unahitaji uvumilivu.
Naweza kuona nyaraka zako?
Unaleta masiala, si ndio?
Kwa nini bosi?
Nilikwambia unahitajika ulete nyaraka zote. Hii pekee haitoshi. Alafu nilikwambia muhimu lazima ulete cheti cha kifo. Kiko wapi?
Bado hakijatoka, tumeambiwa tusubiri.
Sasa hapo umefuata nini? Yaani unapoteza muda wangu kwa vitu vya kipuuzi kabisa.
Samahani lakini sikukuelewa.
Samani yako itasaidia nini? Mimi sihitaji msamaha wako.
Lakini bosi, kwani hauna njia nyingine ya kunisaidia? Maana tunateseka na tuna mwezi mmoja tu.
Okay. Jiongeze basi ili upate msaada. Vipi? Mbona umeduaa?
Unamaanisha nini? Mimi sijakuelewa.
Oh, come on. Nipe penzi kidogo tu. Utapata kila kitu. Hapa panaitwa mtakuja. Unamnunia bosi, lazima uje tu, utaenda wapi?
Shikamoo mama.
Hivi mwanangu, utaacha lini ukahaba? Eh? Kwani uogopi hayo magonjwa?
Yaani mama bwana, asa una ushahidi gani kama mimi kahaba?
Hivi ni kazi gani kila siku unatoka usiku unarudi asubuhi? Ni kazi gani hiyo? Naomba unisikie. Sitaki umuingize mwanangu katika huo ukahaba wako. Sawa eh?
Kwa hiyo mama, mimi sio mwanao eh?
Umefanikiwa au vipi?
Mama, tutafute plan B, bila hivyo nyumba itauzwa.
Naona familia imekamilika sasa.
Unataka nini Raji? Unataka kunipa pressure muda wote wewe.
Sikiliza. Mimi hapa nimefuata pesa za baba yangu. Wakati anampa mumeo alishirikisha familia nzima ikiwepo mimi.
Lakini baba Zusi amefariki, eh? Mbona uko hivyo lakini mwanangu?
Wewe Raji wewe, kuwa mstaarabu sawa? Huyu ni kama mama yako, hebu muhurumie basi.
Mnachekesha nyie. Tena mnachekesha sana. Mimi hapa nimefuata pesa. Sijafuata hizo tarabu zenu wala tantarira nyingi. Mimi nimefuata noti.
Raji, pesa unadai kama nani wewe? Eh? Mbona unatuonea sana we kaka?
Unataka kujua mimi nadai pesa kama nani? Mimi nadai pesa kama mtoto wa kwanza wa familia kubwa la maadui, alafu ni mlisi halali vile vile. Wewe unasemaje hapa?
Unajisumbua sana Raji. Sawa, baba yako aliazimishana pesa na babangu kimkataba. Tena ni bado miezi mitatu sasa. Hebu acha kutusumbua basi.
Mnajifanya wajanja, si ndio? Mnajikuta mmewini.
Hiyo lochana ni kopi. Hebu fanya kwanza uende kabla tujakuitia mwizi hapa.
Mnenda bwana kabla tujakuitia mwizi. Ala.
Sasa sikia. Nyinyi jifanyeni wajanja. Ila kumbuka miezi mitatu sio mbali. Nikitia tena mguu hapa, sitaki tantalila, sitaki tarabu nyingi. Mimi nataka noti. Sawa?
Mama, usilie basi sawa? Hayo yote yatapita.
Mwanangu, umaskini mbaya sana.
Basi mama, sawa? Nyamaza.
Nimeitikia wito wako.
Kuna kazi unatakiwa ufanye, alafu ni muhimu sana.
Mimi nakusikiliza, nipe maelekezo.
Ninachohitaji mimi unitagetie hati miliki ya nyumba ya kina Zuu. Vipi? Mbona umekuwa bubu ghafla?
Umenipa zoezi zito sana. Naona kama zoezi gumu sana kwangu hili. Natamani kama Sia ndo angelifanya hili jukumu.
Jafari, mpaka nimekupa wewe, najua unaweza na unafaa. Na mimi nikishamwaga jambo langu sitaki mambo ya kuhojihoji. Nataka utekelezaji haraka iwezekanavyo.
Sawa, nitajitahidi. Japo ni zoezi gumu sana kwangu Raji.
Nakupa mwezi mmoja tu. Nataka hizo copy full document ziwe mikononi mwangu.
Mwezi mmoja? Hiyo kazi ngumu sana Raji. Hiyo kazi ni upelelezi.
Jafari, sitaki kuhoji wala mahojiano. Wewe utajua mwenyewe unafanya nini. Ila mimi ndani ya mwezi mmoja nataka bahasha yenye full document ziwe mikononi mwangu. Full stop. Kuanzia sasa hivi nahitaji utekelezaji. Sasa hivi haraka iwezekanavyo. Ole wako Jafari. Ole wako. Mishe ifeli.
Aisha, kulikoni? Yaani umeondoka sasa hivi mara tu umesharudi?
Maji yamenifika shingoni Big Mama.
Kivipi yani?
Tuna miezi mitatu tu tunatakiwa tulipe deni. Na nyumba yetu ndio dhamana.
Sasa unategemea mimi nifanye nini? Hali ya kuwa mali uko nayo. Aisha,
Unamaanisha nini Big Mama?
kumbuka Zuu ni mali safi ambayo inaweza ikaniingizia mamilioni ya hela na tukagawana pasu kwa pasu.
Hapana. Sidhani kama atanielewa. Hivi kweli nimuingize kwenye ukahaba Big Mama?
Yaani hiyo ndo njia pekee ya kuweza kukusaidia. Zaidi ya hapo sitoweza.
Sina hata hakika. Sijui kama atanielewa.
Jaribu kumwambia ili msiweze kupoteza mali zenu.
Kwani mimi huwezi kunifanyia mpango Big Mama? Kwa nini unanicheka sasa?
Yaani huwezi kuingiza hata dau la milioni, alafu utaweza kuingiza dau la milioni 20 wewe? Hebu mwite Zuu kwanza aje hapa uone atakachokifanya. We vipi?
Kuna jambo nataka tuzungumze.
Ongea na kusikiliza.
Nataka nikuingize kwenye kazi yangu. Samani lakini.
Unasemaje Aisha?
Hebu ongea basi taratibu. Mimi sitaki mama asikie.
Hivi unakisikia unachokiongea wewe? Hebu nitolee huo upumbavu wako.
Ni kwa faida yetu lakini hatuna pesa ya kukomboa hii nyumba na mama ni mgonjwa unajua. Tunaweza kuingiza milioni 10 kila mwezi. Miezi mitatu tu tunakomboa hii nyumba.
Una uhakika na unachokisema?
Siwezi kukuingiza kwenye shimo mdogo wangu. Please, nakuomba fanya kwa ajili ya mama.
Nguo zangu ndo hizi hapa, naomba zitakate, alafu maji yako pale.
Siamini kwa kweli, maajabu ya binti Mwajabu kuvaa nikabu. Ni wewe mrembo wetu wa mtaa. Siamini kama unafanya kazi kwa watu za kufuafua ili upate vipesa.
Kwani shida iko wapi hapa?
Huoni shida? Upo serious? Yaani ningeupata huo uzuri wako mimi Zena. Mbona pasinge kalika?
Kupata ni majaliwa. Uzuri wangu na kufanya kazi ni vitu viwili tofauti.
Sasa bora mimi sijasoma. Umehangaika na kusoma we. Mwisho wa siku unafua nguo kwa watu ili upate pesa.
Kupata pesa ni majaliwa Zena, sawa eh? Naomba uende. Niache nifanye kazi. Zena, sasa unacheka nini? Sipendi kuziakiwa kazini kwangu eh?
Eti kazi? Na wenye kazi waseme nini? Pole bibi wewe, tena pole sana. Ila Mungu huyo, umaskini mbaya. Umaskini mbaya, maana urembo unao. Shoga yangu urembo unao, lakini hutaki kufanyia mtaji. Shauri zako mwenetu.
Nina imani sio wewe mwanangu uliofanya mauaji.
Mama, kuna mtu kafa?
Edo amekutwa amefariki. Raji, utaniua mwanangu kwa presha.
Mama, mbona unapenda kunibambikizia kesi ambazo sio za kwangu? Ukiniangalia mimi nafanana na muuaji? Eh?
Nakujua vizuri sana mtoto nilokuzaa mwenyewe. Nakujua vizuri sana.
Sawa. Basi nileteeni huo ushahidi sasa.
Kama itakuja kubainika ndio wewe uliofanya mauaji, utoamini Raji. Mimi mwenyewe nitakuwa shahidi namba 1 mahakamani. Polisi wanafanya uchunguzi wa mauaji na wamesema lazima apatikane muuaji, na umeingia katika mtego mkubwa sana. Edo ni mdogo wake na Inspector Benjamin.
Yaani wewe mpaka siku mama umuue na pressure.
Wewe na unaongea nini? Hebu kula ukalale huko. Mapepe vipi?
Nakuonea huruma sana kakaangu, kwa sababu mwisho wako utakuwa ni mbaya sana.
Hii sasa mbona ni hatari sasa? Inabidi nifanye jambo. Sia. Naomba tuonane. Ni muhimu.
Aisha, unafikiri hii ni sahihi kwangu?
Ni sahihi. Kwani unafanya kwa kupenda? Ukitimiza tu malengo unaacha.
Sidhani. Unakumbuka ulikosa ada yako eh? Ona, hadi leo umepoteza malengo ndugu yangu.
Naelewa, lakini wewe fanya kwa ajili ya familia. Malengo yetu tu yakitimia unaacha.
Wewe tayari umeitia doa familia yetu, na mama alinisii niwe mbali kabisa na wewe.
Mimi sitaki mzigo wa lawama kwako, sawa? Unaweza kuacha pia, sio lazima.
Naomba uniahidi itabaki siri yetu mimi na wewe.
Siwezi kumwambia mtu yoyote yule mdogo wangu. Siwezi kukusaliti kama nilivyojisaliti mimi.
Sawa, usijali.
Hey, ulivyopendeza mdogo wangu jamani. Yaani umebadilika. Yaani hapo mwezi tu nyumba yetu inarudi. Na chombo mimi jamani. Mtu wako uzuri wako mdogo wangu. Yaani wewe ni chombo mdogo wangu. Uzuri wote. Unalia tena? Jamani, sasa unalia nini baby? Usilie. Yaani unatakiwa usmile, uwe vizuri. Nisiwe kama nimekulazimisha, unaenda kula unaonekana kama nimekulazimisha kweli. Usiwe hivyo baby bwana. Yaani jamani, hichi kiumbe.
Roho inaniuma sana. Roho inafanya kwa ajili ya kujikomboa mimi na familia.
Lakini mdogo wangu, hatufanyi kwa ajili yetu, tunafanya kwa ajili ya mama.
Nakuelewa. Nipo tayari dada. Naomba ibaki kuwa mimi na wewe pekee.
Sasa mwali wangu, hiyo pochi hiyo bebi wangu iweke hivi. Sasa hapa sidhani kama kuna mtu atatuona.
Kweli nimebadilika, ila dada mwenzangu, miguu siwezi kutembea.
Hapa kazi ipo sasa. Ninavyomjua Big Mama hataki aibu ndogo ndogo kabisa.
Tutafanyaje sasa? Mi siwezi, naumia.
Nakuelewa mdogo wangu, yaani hapa inabidi tuanze kufundishana sasa.
Zoezi gumu jamani, hadi nije kujua sio leo dadangu.
Lakini penye nia pana njia mdogo wangu, usijali, ni swala la muda tu.
Siku zinazidi kwenda, au twende hivi hivi?
Hapana, unajua nilikupamba sana kwa Big Mama. Uende hivi hujui kitu, atakufukuza kama mbwa.
Yaani kama mazuri ninavyocheka. Basi nivae raba dadangu.
Uvae raba tena? Hapana, inabidi tu turudi nyumbani. Asubuhi inabidi nianze kukufundisha miondoko sasa.
Lakini mi ni mzuri tu, wala sio lazima viatu virefu.
Zuu mdogo wangu, yaani hiyo sura tu una maksi 50 nakupa. Ukienda na hiyo shape mdogo wangu 30. Ukichanganya na hiyo miguu dada na hicho kiatu 20 dada, yaani hapo mie imekamilika.
Sawa mdogo wangu?
Nimekuelewa. Basi twende dada. Sio wakati wetu kwa sasa.
Zena, jitahidi sana kutumia usichana wako ili kumuingiza kwenye 18.
Ila bro, ile kazi unanipa ni ngumu sana. Sijui kama ita work it.
Mimi nadhani unachotakiwa ni kutumia mifumo tu ambayo tunaitumia kila siku. Hakikisha unakuwa na video yake. Tukishaipata tu hiyo, lazima achane na hii kesi.
Alafu mbona kama unamhofia mshikaji? Mimi ninavyokujua wewe mwamba. Yaani ninavyokujua mimi sio kuogopa vitu vidogo kama vile.
Hajawahi kushindwa hata na kesi hata siku moja. Yaani mimi ni mbishi sawa, lakini yule ni kiboko. Aking'ang'ania la kwake ameng'ang'ania.
Hakuna njia nyingine zaidi ya kuuza utu wangu brother. Pesa milioni niko tayari kuitoa.
Shida ni kwamba yule mtu ana misimamo na hajawahi kuisaliti kazi yake hata siku moja. Na akiamua kuifanya kazi yake hajawahi hata kushindwa.
Da, naanza kuogopa sasa.
Bi mkubwa naye pale amesema anatusaliti, yeye ndo atakuwa shahidi namba moja. Yaani mimi mpaka sasa hivi sielewi, yani akili yangu imedata.
Sema idea yako ni nzuri. Nawaza isipozaa matunda sijui itakuwaje.
Tatizo lake ni moja tu, yule mwamba ni dhaifu kinoma yani na wanawake. Kwa hiyo hiyo chance ndio inabidi uitumie.
Haya, nimekuelewa sana. Itabidi tufanye hiyo kazi vizuri sana. Aise, mimi bado mbichi, bado nahitaji kuenjoy. Na wala siwezi kubali kuingia katika matatizo.
Hapo sasa itabidi urudi kwa Big Mama, uendelee na kazi yako kama kawaida.
Shida yule Aisha bro. Afu Big Mama mimi huwa hanielewi kabisa yani.
Unachotakiwa mdogo wangu ni kuangalia kazi yako unaifanyeje basi, wala usiende kuanza kuchekacheka na kima kumwangalia mtu msoni, sawa? Alafu ni kwa muda mfupi tu, huyu mbwa tukishamnasa basi wewe unaachana napo. Na wewe ni lazima unitetee brother yako. Vipi babu?
Sema fresh tu, ila pale pananikata sana.
Mimi nadhani tumeelewana vizuri na mishe itaenda vile vile vile, hakuna kudevela wala nini. Kuwa makini na mama RK, ameshaanza kutuchunguza kimya kimya.
Taratibu jamani. Wacha we. Jamani. Wacha we. Umeweza mwali wangu. Jamani. Haya, rudi ya mwisho. Ehe. Ehe. Wacha we. Mwali wangu kaweza. Mwali wangu kaweza. Rudi ya mwisho.
Kwa nini unatabasamu au unanicheka?
Zuu, mi nimefurahi tu. Unajua siwezi kukucheka eh? Ila umenishangaza mno.
Na nini tena? Mbona unanitisha?
Yaani umejua kutembelea na high heels. Na kutamani.
Kwa sababu nia ninayo. Unajua umaskini mbaya ndugu yangu.
Usiseme hivyo. Huwezi kujua Mola kakuandikia nini.
Yaani wasiwasi wangu ni mmoja tu mwenzako. Unajua kwamba napata na wasiwasi eh?
Zuu, ukishavulia maji nguo, yaoge tu. Usianze kujiuliza tena. We oga tu.
Hata kama ana ubaridi wa barafu dada.
Yakinipa umakali je?
Utapata njia ya kutafuta dawa upone. Nakupenda sana mdogo wangu, ili tufiche tu aibu ya mama.
Nipo tayari kwa kuanza kazi leo hii. Nitahakikisha napambana kwa hali na mali.
Ila uwe makini tu, japo nakusisitiza jambo moja.
Nimekuona vibaya au macho yangu?
Zuu, utanikuta nyumbani saa mdogo wangu, maana jini kisirani kashaingia hapa.
Umependeza sana. Naweza kukupiga picha hata mara moja?
Nimekwambia nataka kupigwa picha mimi. Jafari, usinisogelee tafadhali.
Zuu, mimi sio mtu mbaya kama unavyofikiria hivyo. Hebu niamini basi.
Sina ninachoweza kukuamini, sawa eh? Kusoma sijui hata picha nisione.
Sawa, ukweli tumpe muda basi. Lakini mimi sipo hivyo kama unavyofikiria lakini.
Juu ya nini? Aya, juu ya nini? Mbona kimya?
Alafu sio kawaida yako kuvaa hivi lakini. Aisha kakushawishi au?
Heshima yako mama.
Marahaba, karibu mwanangu.
Asante. Kiukweli mimi sio mkaaji. Na hivi nimemkuta Raji.
Ametoka kama nusu saa hivi imepita.
Kijana, una uhakika na unachoongea? Usije ukaingia matatani kwa kumtetea mhalifu.
Nimeongea sahihi afande?
Nipishe niende ndani kukagua, maana umesema hakuna mtu.
Okay. Nipatie search warrant.
RK, pishe polisi afanye kazi yake.
Mimi sijakataa kumpisha mama. Nipatie search warrant. Nitamruhusu aingie kwenda kufanya ukaguzi.
Unataka kuniaminisha nini?
Mama, hata kama Raji ni muovu, lakini siwezi kumchomesha kwa askari.
Asofunzwa na mamaye mwanangu hufunzwa na ulimwengu.
Mama, una uhakika gani kama mimi nimefanya wewe au nimehusika nayo? Mimi wananichomesha tu.
Mbona unawakimbia mapolisi? Katika kitu sikipendi katika maisha yangu ni ujambazi. Sipendi ujambazi.
Mama, lakini mimi sio jambazi.
Baba yenu ameuawa kwa ujambazi. Unafikiri nafurahia katika maisha yangu na walomuua baba yenu? Naumia. Maumivu ninayopitia katika moyo wangu Hayaelezeki. Ndio maumivu wanayopitia watu mwanangu. Naumia. Kama mimi mama yako mzazi niliyekuzaa. Acha ujambazi. Acha ujambazi. Utaacha ujambazi au? Na kama hujaachana na ujambazi, kuanzia leo mimi si mama yako mzazi. Nakupa lazi zangu.
Mimi nimekutetea tu kwa sababu ni ndugu yangu, lakini nafahamu fika kwamba umehusika na kifo cha Edo.
RK, hata wewe unanibadilikia?
Fikiria maneno aliyokuambia mama. Kaa chini utafakari kwa umakini zaidi, utaelewa ni nini ninachokimaanisha.
Mambo si ndo hayo. Ngoja nikaongee na mteja. Naona mpaka sasa atakuwa iko tayari.
Makubwa haya. Hivi naota au?
Kinachokufanya wote ni nini? Umbea tu bibi wewe. Nyo. Kwanza tunaweza kukusuta hata sisi kama hujui.
Binti mlokole leo kaja kujiuza. Maajabu haya. Unajua masharti ya wateja wetu wewe? Eh? Na unajua kuhimili mikiki mikiki wewe?
Dada, naogopa mimi jamani. Sijazoea haya mambo mimi.
Kweli wewe umpendi mdogo wako? Mpe habari mdogo wako kama bidhaa zake zote zitatumika. Upo Zuu, jiandae kupanda gari ukashuke kwa mpalange. Upo eh?
Dada, naomba niende tafadhali. Mimi sitoweza hivi vitu. Kwa hapa utanisamehe tu.
Zuu mdogo wangu, mimi unisikilize sawa? Huyu hata usimuogope. Sawa eh? Huyu ni moto wa makuti tu na yupo hapo kwa ajili yangu. Zuu, sikiza nikwambie, wewe ni ndugu yangu na ni mdogo wangu. Upo kwa ajili yangu, sawa? Siwezi kukuendea kinyume. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Kubali hivyo hivyo, utanishukuru wewe.
Zena, eh? Wewe mbona unampotosha ndugu yangu? Sijui hata upoje wewe dada. Umenisahau eh? Usije ukanipa kesi kama mwanzo. Umenielewa wewe?
Kwanza nimefurahi mno. Naona na mteja mpya amefurahi sana. Na pia naomba ukamfurahishe mteja vizuri kabla mechi haijaanza uwanjani.
Sijakuelewa Big Mama. Naomba unieleweshe.
Zuu na wewe Aisha, hujamwambia chochote mteja? Mimi siwezi kumfungulia kodi mtu bwana. Yaani sijui unaonaje?
Nisikilize mdogo wangu, sawa eh? Mteja huyu unaoenda hapendi sana mapenzi. Yeye sana sana masaji ya kichwa tu basi. Sawa eh?
Madam, si ungenipeleka mimi lakini.
Tulia na wewe, usha expire date bwana. Vipi wewe?
Halo.
Wow. Leo maajabu kweli ase. Yaani nazidiwa baada ya kukuona.
Habari yako?
Binti, hizo salamu zako hapana. Habari yako inatakiwa itue mwilini mwangu.
Tunasalimiana kwanza, kisha mengine yafate.
Mbona kama uelewi utaratibu wangu? Usinipotezee muda we binti.
Jamani, mbona ubabe kakaangu? Hem, twende taratibu basi.
We ni mgeni hapa eh? Au Big Mama kanidanganya? Maana akaniambia we ni mzoefu.
Uzoefu? Uzoefu wa nini kakaangu? Sema unataka nikufanyie nini? Tumalize mimi niende.
Haya ni mapya. Na unanikoromea juu. Nataka masaji ya kichwa na mabega.
Sasa si ungesema tu rafiki yangu. Yaani kuzungushana we nawe.
Stop binti. Mimi natumia pesa yangu hapa. Na huduma yako ni zaidi ya milioni 5. Upumbavu gani unaofanya?
Milioni 5? Sitaki mambo ya kwenda kwa Mpalange mie.
Binti, hebu fanya vizuri na uache maneno mengi. Fanya kazi yako.
Lazima nijame mapema, mimi siendagi huko.
Haya, toka toka, toka huko juu. Toka.
Basi.
Toka niondoke zangu mimi.
Basi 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 basi.
Mimi sitaki usumbufu. Na kama unajijua ni msumbufu ni bora uniambie mapema kabisa.
Basi kakaangu nakuomba sawa? Nipo tayari kwa lolote, nitaenda hata kwa Lulenge.
Sasa je, kumbe unajua na una mikono laini sana wewe binti. Sasa kwa sababu umenifurahisha, natoa milioni 5 kwa Big Mama na wewe nakupa 2. Na hii ni mwanzo tu.
Nilikuwa nakuja huko huko.
Ndo nimekuwahi tena mzee.
Jafari, mimi nilikwambia kwamba usifike hapa nyumbani. Unafahamu kabisa wewe na bi mkubwa hivi. Eh?
Najua bro, lakini Mdeusi atakuwa amelala.
Ah, usikalili maisha, Jafari. Unafahamu kabisa kwamba wewe bi mkubwa hapendi tabia zako. Alafu, kwa nini usirudi chuo? Mbona ulikuwa una perform vizuri tu?
RK, natamani sana kurudi chuo, lakini mazingira ndo yamenibana bro.
Mazingira gani yanayokubana wewe? Eh? Mbona naona baba yako ashindwe kukulipia ada?
Wewe hujui tu yani. Siri ya mtungi aijuae kata.
Acha ujambazi Jafari. Unajua vitu unavyovifanya na nikikuangalia umri wako ni vitu viwili tofauti kabisa.
Umeanza tena RK. Mimi mnanishtumu tu.
Jafari, mimi nafahamu hata hapo ulikuwa unifuati mimi. Sasa iko hivi, askari ambaye anafuatilia kesi yenu alikuwa hapa. Kwa hiyo sidhani kama mtachomoka. Yaani ni bora uanze kufuta makosa yako taratibu na urudi chuo. La sivyo kwa huyu Afande Benja hamtachomoka nakwambia. Safari hii mlimchokoza kaja. Haya, huyo Raji hayupo. Kwa kumpata unapajua. Hapo next time naomba usije ukarudi tena hapa nyumbani. Sitaki bi mkubwa mumpe pressure.
No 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 no. Tafuta bwana umnunie nunu. Haki ya Mungu. Yaani hapo hata bado hujanuna shoga yangu.
Hivi demu ukoje wewe? Kwani lazima uniambie mimi mafumbo? Halafu huyo Zuu hatoboi hata.
Kwa taarifa yako ametoka sasa hivi hapa. Kwanza ungemuona. Ndio nyie vijino pembe.
Na akitoboa labda mimi sio Zena.
Ehe, vipi kulipoenda? Kumeendaje mwenzangu? Niambie basi, mwenzio na wasiwasi?
Kwa wasiwasi ondoa. Yaani amefurahi mno mno.
Kweli? Maana mwenzio alikuwa na wasiwasi.
Amefurahi kwa hatua yangu ya kwanza. Japo mwanzo ilikuwa ngumu, yani dada, we acha tu.
Pole. Big Mama leo atafurahi. Yaani mteja huyu mmoja anaweza kutusaidia kila kitu.
Kweli dada. Yaani
Lakini jambo moja tu, please. Mama asijue. Maana mama akijua hatutatoboa.
siwezi na unajua. Yaani namuonea huruma sana hali yake. Akijua haya mengine tutazua balaa.
Japo najua hakuna siri. Nina wasiwasi na yule Zena.
Hawezi kukanyaga nyumbani hata iweje. Yaani najiamini sana kwa hilo dadangu.
Ila neno baya unajua linasambaa kwa haraka eh? Haya, mambo yakivuja, mama akasikia.
Usiwazie hayo mambo sasa hivi. Na imani Zena hawezi kuongea hata iweje. Tutashinda tu.
Vipi? Mbona uko hivyo, nafikiria nini?
Raji, tumechafuka kiukweli yani.
Hadi natamani kurudi chuo. Yaani huko kote tunazungumziwa sisi, tumechafukwa kinoma ni.
Jafari, kuwa na akili. Yaani wabongo ni rahisi sana kusahau matukio. Na ukikimbia usipoonekana mtaani siku hizi mbili tatu, utaonekana wewe ndio umefanya na umelikimbia tukio.
Hivi ushapata taarifa nani anashikilia hii kesi?
Mimi ndo kontawa mzee baba, najua kitambo sana. Na ukikimbia ni kosa namba moja. Na ule boya afande Benjo utakuwa umempa point. Kwa tulia.
Wow. Hatimaye nimewapata majambazi wangu sugu. Najua mnaona surprise. Mbona nimefika? Poleni sana. Mimi hufika popote pale inaponilazimu.
Habari yako afande?
Salama. Naona mnapanga njama ya kukwepa kesi yenu, sio?
Kesi? Kesi gani afande? Mbona hatukuelewi sisi?
Hamnielewi ama haunielewi? Mbona unatumia wingi? Ama mliua pamoja?
Ah, afande. Kuua tena hapo? Mimi hata kuku sijawahi kuchinja afande.
Unajua nini? Ukweli upe muda.
Sisi hatukuhusika lakini afande.
Sijawahi kushindwa kazi. Leo nitawaacha. Lakini nina hakika nyinyi ndio mliomuua Edo mdogo wangu. Safari hii hamtatoboa, na wahakikishia hilo.
Nakusalimia mwanangu, habari yako?
Bibi Pumu, huna hazi ya kunizaa bibi wewe. Ukoje?
Nisamehe kama nitakuwa nimekukosea mwanangu.
Hivi mnadhani mtaweza kulipa deni lenu kwa biashara hii?
Kwani unaongea kuhusu nini?
Unajifanya ujui kweli? Mama mbaya wewe.
Sijui nini mwanangu. Kwani kuna kitu unajua? Mimi sijui kweli.
Sasa sikiliza nikwambie. Mwambie mwanao asiingie anga zangu. Mimi huku sitamvumilia. Umenielewa eh?
Niambie chochote kile. Mimi sijui.
Unatakiwa wewe mwigizaji. Maana sio kwa kunigizia huku. La! Mama unaigiza wewe.
Sijui mwanangu. Kuna nini? Usinifiche, niambie tu.
Maajabu haya. Sasa nakupa ujumbe. Umenielewa eh? Zuka ingia katika jumba la Big Mama. Huku sitamvumilia, nitamroga. Tena sitaki masiala kwenye biashara yangu. Umenielewa? Mwambie abaki mtaani na ulokole wake.
Upo katika hatua ya pili Zuu. Eh? Huyu baba ana hela sana. Au unataka bahati yako ichukue Zena?
Kwa nini usiwe wewe dada? Kama unaweza nisaidie ili mimi niende home.
Kwani unajisikia vipi? Unanitia kwenye wasiwasi ujue.
Mapigo ya moyo yanaenda mbio.
Pengine mama amepata shida.
Sidhani bwana. Tungekuwa tushapigiwa simu. Embu acha uoga bwana. Ukiwa hivyo sasa utakosa hii bahati. Unajua leo hii mnaenda kumhudumia wote tajiri.
Wawili? Dada, mbona hayo mambo magumu kwangu jamani? Hapana dada.
Hapo ndo unaponikwaza sasa jamani. Siku ya sex sio leo. Alafu kuna jambo nataka nikuelekeze, sawa?
Aya, naomba unieleze sasa hivi. Nitapata amani.
Ni hivi.
Habari yako Zena?
Sitaki habari yoyote na wewe kiukweli. Naomba pita na zako.
Unajua Zena, leo ukileta ujeuri mtakosa kazi. Mnatakiwa muwe na ushirikiano.
Hadi tukiwa kwa tajiri, siwezi kupretend kwa kinyago kama huyo. Umenielewa? Amenikuta kazini. Lazima niheshimu.
Zuu, achana naye huyu, sawa? Maneno ya mkosaji tu haya. Hebu nenda ndani. Naamini leo tutapata hela kupitia huyu mchati.
Hey. Mbona hujipendi wewe mwanamke? Hebu mwangalie mwenzako. Nani vile?
Zula.
Yes, Zuu. Ni msafi kweli kama ambavyo unaona. Sio kama wewe, wewe unanuka mdomo kama maharage yaliyochacha. Toka hapa.
Chiko jamani, yaani unanidhalilisha kwa ajili ya mshamba?
Nilikuwa nakuvumilia tu, lakini leo harufu yako imezidi. Tu, tu.
Aya, uende tu, maana ushaga mashindano wewe, sio kwa kunuka huko.
Unatamba sio? Tutakutana sebuleni.
Ole wako mguse huyu. Huyu ndo malikia wangu mimi. Na wewe mbona unanuka kikwapa? Mimi nataka mtu msafi bwana.
Nilitembea kwa miguu, samahani.
Unavumilika lakini sio kama yule. Nimetuma milioni kwenye simu yako. Nenda ukawe msafi ili tuwe pamoja.
Sawa, asante.
Asante mwanangu, bila wewe sijui ningekuwaje.
Usijali mama, ni wajibu wangu kuwa hapa.
Nilikuwaje? Maana sijitambua.
Mimi nikukuta tu umeanguka, nikaamua tu nikucheki. Mama, unalia nini?
Jafari, umefuata nini huku?
Mwache, alinisaidia huyo. Nilipoteza fahamu.
Ndio maana sikuwa sawa. Jafari, mamangu yuko sawa?
Nimempa dawa sasa hivi, anaendelea vizuri.
Asante sana, shukrani.
Asante mwanangu, bila wewe sijui ningekuwaje.
Asante sana mama. Haya mama, mimi naenda. Tutaongea baadaye.
Asante.
Tutakuja kuvamiwa siku mama na wewe. Yaani sijui hata upoje mama yangu.
Kahaba wewe. Kweli Zuu umemfuata dadako katika kazi hii? Eh?
Lakini mama jamani.
Nyamaza wewe. Toka hapa. Sitaki kuongea na wewe chochote kile.
Tupe basi hata muda tuongee.
Hapana, toka. Sitaki kukusikiliza. Nataka niongee na Zuu peke yake.
Nenda tu dada. Niache niongee naye.
Mbona usiniambie ukweli mwanangu? Mimi nisiwe chanzo cha kufanya hivyo mwanangu. Eh?
Mama, naomba unipe sikio. Haiko hivyo mama, kama unavyofikiria. Kweli nimejiunga na Big Mama, lakini sio kujiuza. Nataka kukomboa lililopo mbeleni mwetu.
Hapana Zuu. Unadhani kujiuza ndio itatusaidia sisi kulipa deni la milioni 30?
Hapana mama, mi nipo kwa malengo. Siwezi kuuza utu wangu hata iweje. Umenifunza kuwa mwema.
Najua utaongea uongo tu ili uniponze. Ile kujiunga na Big Mama tu, wewe ni kahaba tayari. Unanidanganya mimi? Wewe hapo unataka ujiuze upate maradhi, uje unisumbue mimi. Eh? Nilikutegemea sana mwanangu. Siku zote nilikuwa nakukataza usijiunge na dada yako, lakini umenikaidi mwanangu. Umemwona dada yako ana thamani mtaa mzima, amebadilika jina la Aisha, sasa hivi anaitwa Changudoa. Nataka hivyo mwanangu.
Naumia kuona unanihukumu kabla hujanisikiliza mamangu. Naumia kwa hili.
Sijakuhukumu mwanangu Zuu, ila najua nini kinafuata baada ya hapo. Ni kudhalilika tu katika nyumba yetu. Sasa ni ile tena kunyoshewa kidole kila mtaa. Umenivua nguo mwanangu, sitakuhukumu, ila uniahidi tu kitu kimoja. Nataka uwe mwangalifu mwanangu, utumie kinga ili uepukane na maradhi. Sawa mwanangu? Hata nikisema hapana utaitikia tu, lakini ukinipa kisogo utafanya yale yale mwanangu. Mwanangu, usijisahau mimi nani kwako. Sawa? Mamako naumwa, sina hata nguvu ya kupigana na wewe mwanangu, na wala kukuzuia kwa chochote kile. Mimi siwezi, siwezi mwanangu.
Vipi? Una tatizo gani? Mbona umekuja umenuna hivi?
Yaani huko ni kubaya kabisa. Mambo yanazidi kuwa magumu.
Kwa nini unasema hivyo sasa? Alafu unatakiwa ujue umnasi ili kazi yake kabisa tuikate makali, asiwe na chochote cha kufanya.
Soko langu limeingiliwa na kidudu mtu. Sioni nikimnasa Benji.
Unasema? Yaani yule demu mlokole kaingia kwa Big Mama?
Zuu kaingia rasmi kwa Big Mama. Soko langu lishakuwa gumu.
Nitajua jinsi gani ya kufanya na nitampa shughuli kweli kweli. Maana mimi target yangu ni kuitaka ile nyumba. Hawezi kujipambania kiasi hiki yani.
Hata mimi nilishangaa, maana ilikuwa ngumu sana yeye kuingia pale. Hata mimi nachanganyikiwa kabisa yani.
Naumia sana. Yaani vile baba yake amefanya juu yako, lazima tufanye jambo.
Hata mimi sitaki afaulu. Yaani nataka ashindwe kabisa ili ile nyumba iuzwe.
Alikuumiza ukatoa mimba, alafu na mama pia akakutenga. Lazima wapate maumivu kama maumivu unayopata wewe vile vile.
Sitaki hata kukumbuka upuuzi kiukweli.
Be strong, mami. Ndio maana uko hapa. Yaani hata mimi inaniumiza. Na lazima tuwape maumivu double double kama waliokupa wewe. Usijali. Vipi, unalia nini? Usilie, hebu niambie.
Baba na mama hawapo. Kaja baba Zuu. Amenipiga na kunibaka.
Nini?
Baba Zuu amenibaka. Amenibaka.
Harake. Ndio unaniachia hizi kizaazaa mwenyewe.
Mama, Raji ni mtu mzima. Sidhani tena kama kuna haja ya kuhangaika naye. Achana naye asikuumize kichwa mama. Eh?
Mtu pekee anayekusikiliza ni wewe tu. Naomba achaneni na hayo madeni. Rudisheni hati yake.
Mama, hizo hati za nyumba mimi sina. Eh? Nimeshazungumza kabisa kwamba kwenye mkumbo wa Raji mimi sihusiki mama yangu. Ulisha kuniona mimi na makundi na Raji? Sasa hebu naombeni mniache mimi nikasome. Sawa mama? Alafu kingine mama yangu, naombeni msinipigie simu wala kunitumia meseji zenu za kuhusu Raji. Niacheni nisome mama, sitaki kuchanganywa kabisa. Sawa mama? Haya. Raji huyu hapa. Mimi sina deni na mtu Sina hizo hati, zungumza na mwanao. Mimi naondoka mama. Naombeni mniache nikasome.
Yaani hata sijui nani kamwambia mama habari zetu. Unajua naona vibaya sana eh? Na sitamani hata kumuumiza mama yangu.
Sasa unadhani atakuwa nani zaidi ya yule Zena? Yule demu ana roho mbaya mdogo wangu wewe.
Yaani ni ana wivu na imani hatofanikiwa.
Mama amekuelewa lakini au ndo hivyo hivyo?
Kakubaliana na matokeo tu. Unajua alinibana eh? Nikashindwa hata kujitetea.
Yaani hapo tu ndo ulipokosea Zuu. Ungemwambia tu ukweli wote.
Aisha wala asingeniamini. Ni ngumu sana kunielewa.
Lakini wewe anakuamini. Kwa nini ukakaa kimya Zuu?
Mazingira yalinibana. Kuna siku atajua ukweli tu.
Ah, da. Mama, ungempa basi hata nafasi Zuu, kamsikiliza.
Kuna siku atajua ukweli, wala tusiwe na shida yoyote.
Habari zenu?
Jambo unalo wewe. Haya, tukusaidie nini?
Ah, Aisha.
Aisha nini? Eh? Tena Jafari ukome hapa kuja kwetu, sawa? Najua umetumwa na huyo Raji. Uje kusoma hapa ramani ili mwende mkatuibie.
Dada jamani, simemsaidia tu mama.
Jamani nini na wewe? Wanaanzaga hivyo hivyo. Baadaye naenda kutoa michoro huko anakuja kutuibia. Wanamaa nao.
Mimi siwezi kufanya hivyo. Mimi nilimsaidia tu mama yangu sababu nilimkuta katika wakati mbaya sana.
Kwa hiyo ukageuka ambulance ya wagonjwa, sio?
Asante sana Zuu kwa kuniamini.
Kukuamini na nini? Nimeepusha tu shari, sio kwamba niko pamoja na wewe. Sawa eh?
Naomba uniamini Zuu, mimi ni mtu mzuri sana ujue.
Ni kweli unadhani napingana na wewe? Hapana. Wewe ni kijana mzuri sana, lakini sijui kwa nini uliamua kuungana na Raji.
Maisha ndo sababu Zuu. Huwezi amini kitu nitakachokwambia.
Wewe niambie chochote tu.
Katika kitu napenda mimi ni chuo. Nina ndoto kubwa sana za kuja kuwa daktari, lakini babangu hana uwezo.
Nakuelewa, lakini huoni unahatarisha maisha yako na huenda ukazizima ndoto zako?
Kila kitu mimi najua, japokuwa sina jinsi mwenzako. Japo mimi sifanyi kwa makusudi.
Pole, nakuelewa mno kuliko hata unavyojielewa mwenyewe. Unajua shida inaweza ikapelekea ukafanya lolote lile, lakini kwa sasa nakuomba usifanye hivyo.
Kwa Raji mimi ni kama kibaraka tu. Yeye akifanya matukio mimi nakuwa kama chawa. Mimi huwa naangalia tu.
Yaani sitaki kumsikia hata huyo Raji kiukweli. Anayotufanyia nachukizwa kabisa na tabia yake.
Alinihadisia, japo inaonekana kuna kitu kikubwa kipo behind.
Kwa nini unasema hivyo?
Katika hili swala lenu, yeye na Sia wapo mbele sana. Yaani hata mimi wameniweka nyuma kabisa. Nashindwa hata kuwaelewa.
Naelewa sasa. Sia hanipendi sana.
Kwa nao makini Zuu. Japo mimi nitaongea naye ili swala lenu aliache kabisa.
Hapana. Hivi huoni kwamba utazua sintofahamu?
Mimi huwa sijali. Nataka awe mbali na wewe, na sio wewe tu, hadi familia yako.
Lakini utafanya ujiingize katika shida naye. Yule ni mkorofi na mimi namjua.
Wewe liache. Mimi nitamwambia ili swala kabisa achane nalo.
Zuu, vipi tena? Mbona unasimama ghafla sasa?
Sijui naumwa mwenzako, yani sijielewi kabisa.
Yaani ukiongea jambo mwenzio naogopa sasa kiukweli.
Mapigo ya moyo yanaenda mbio. Hii sio kawaida kiukweli.
Na mimi naogopa sasa ukisema hivyo mdogo wangu. Yaani najua tu hapo balaa litatokea.
Yaani naomba lisiwe jambo kubwa. Hii ya leo imezidi sana.
Basi twende nyumbani, tusiendelee kukaa hapa. Twende kwanza nyumbani, afu tujue shida nini.
Mimi nasikia kizunguzungu mwenzako. Naomba nipumzike dada.
Zuu, upumzike tena jamani. Mimi mwenzako amani ishanitoka kabisa hapa kiukweli.
Nasikia kizunguzungu sasa. Mbona unanienda mbio mno.
Basi subiri kwanza hapa. Haya, shika kwanza haya maji. Kunywa, afu mengine unayo usoni.
Yaani bro, nina furaha kutoka moyoni kiukweli.
Nakuona meno 32 yote nje.
Nikimshinda Zuu na nikampata yule mwanaume, haki mia ya nyumba sitaki.
Sawa, lakini zaidi tu asilimia yangu mimi iko pale pale.
Mimi ni mzungu wa roho, unadhani nitakuacha katika hili? Haki lazima nikupe.
Kwema hapa.
Siku hizi mbona unachelewa sana? Tukisema tukubaliane tukutane sehemu unachelewa sana. Kwa nini?
Kuna mali inabidi ukaiuze ise.
Mali? Mali gani?
Jana tumevamia kambi ya kina Zuu. Tumeiba nguo zote ili akose nguo za kuendea kujiuza. Avae madira tu.
Sijakusikia vizuri. Zuu anajiuza? Mbona mapya haya? Na kwa nini mkaibe pale?
Wale sio watu wema kwetu. Tutahakikisha hata kijiko watakosa, umenielewa?
Yaani kuna vitu mimi sikubaliana navyo. Mbona mnasumbua watoto wa watu lakini?
Sijakusikia vizuri Jafari, unasemaje?
Hii sio sawa Taita. Mbona mwibe mpaka nguo?
Unaongea nini wewe? Sikuelewi.
Hatumuelewi, sio muelewi. Jafari. Alafu mimi sikutegemea kabisa kama unaweza kuzungumza maneno haya.
Nisikilizeni sawa? Yaani hii haikuwa fair. Mmeenda mmeiba nguo za watu. Kwa nini sasa?
Nikikuangalia usoni naona unampenda Zuu. Bado una sura ya mapenzi kabisa kwa Zuu kama ulivyosema.
Mnasemaje nyie? Jafari anampenda Zuu?
Hem, sikilizeni kwanza. Mimi niacheni niende. Maana nanyi wote hamfanyi fair.
Unaenda wapi? Na nani ambaye amekuruhusu hapa uende? Mimi ndo mtu wa ruhusa hapa.
Pole boss.
Pole my foot. Jafari, wale ni maadui zetu, hatutaki kuwa nao karibu kabisa. Ondoa mapenzi kwao.
Nimekuelewa.
Marufuku kaa nao pamoja. Tupo katika harakati za kulipa kisasi. Ondoa kabisa mapenzi kwao.
Alafu ndio itasaidia nini yani? Hiyo dhuluma itasaidia nini Taita?
Tabu kweli, sitaki hata kuamini.
Mtoto mdogo yule hawezi kunisumbua mimi.
Tunatakiwa tuchukue tahadhari mapema sana, tusisahau.
Nitamshughulikia mapema sana kabla hata harakati zake hazijafika mbali, wala usijali.
Hii ni kali ya mwaka.
Poleni sana kwa matatizo Zuu na Aisha.
Haya, umefuata nini hapa? Eh? Tumekuambia tuna shida na pole yako sisi.
Kama jirani mwema nimeguswa. Ndio maana nimetokea hapa. Poleni sana ise.
Pole ya nini bwana wewe? Eh? Yaani mmekuja hapa nyumbani mkampulizia mama yetu dawa, eh? Akazima. Alafu mkaja mkaiba nguo. Alafu eti unakuja hapa pole, pole nini sasa?
Aisha, mimi sikuja iba. Niamini basi tafadhali.
Nikuamini na nini sasa hapa? Eh?
Aisha, hebu tulia, sawa? Msikize Jafari anachokisema.
Yaani na wewe unamtetea ujambazi, eh? Huyo ni jambazi tu kama jambazi wengine. Alafu anakuja hapa kututilia huruma. Yaani unajisikia vibaya. Alafu wewe ndio umefanya tukio. Mimi sikuamini kabisa.
Jafari, naomba usinichanganye ujue. Maana mtaa mzima unajua upo upande wa Raji. Na kwenye matukio kama haya.
Zuu, angalia macho yangu basi. Haki ya Mungu, mimi sijaiba. Hiyo taarifa nimepata leo hii asubuhi.
Kama unanidanganya Jafari, ni heri ukaniambia ukweli. Lakini nikijua mimi nitakuchukia hutoamini.
Niamini Zuu, niamini, mimi sipo wala mimi sijui chochote kile. Na hapa haki ya Mungu Zuu, mimi sijui chochote kile. Na wala nisingekubali hicho kitu kitokee.
Sawa, nakuamini. Na ninaamini hujafanya hivyo.
Kweli Zuu, niamini basi. Nipe hata Biblia na msahafu mimi nishike. Siwezi kabisa mimi kufanya hivyo.
Aya, sawa, nenda basi. Maana Aisha ana hasira, nitaongea naye.
Siwezi, yani siwezi Zuu, niamini. Naomba uniamini Zuu. Haki ya Mungu, haki ya Mungu mimi sijaiba. Niamini Zuu, siwezi.
Sawa, nakuamini, wewe nenda, nitaongea na mama pia.
Zuu, tafadhali naomba sana ongea naye ili anielewe. Mimi siwezi kufanya hii familia hivyo. Naiheshimu sana hii familia, siwezi.
Nakuamini. Macho yako yanazungumza ukweli mtupu.
Umeniamini lakini, maana mimi sina amani kabisa.
Hivi umemwamini kweli yule?
Macho yake yamenieleza kila kitu.
Sijakuelewa Zuu, na sitaki kuamini hicho unachoniambia.
Jafari hajaja kutuibia. Nimeangalia macho yake yanaongea ukweli. Sio mwizi wa nguo zetu.
Leo ndio ile siku ambayo unatakiwa kufanya ile issue ili Benja aingie katika 18 zetu.
Kazi ndogo tu hiyo kaka. Lazima nikulinde kusema ukweli.
Sio kunilinda Zena. Yaani mimi na wewe leo tunatakiwa liwe moja, kwa sababu mimi nikienda gerezani hata wewe lazima uende.
Usijali, sema umenifurahisha kweli kweli kufanya tukio kwa wale washenzi.
Mimi nahitaji tu furaha yako mdogo wangu. Ndio kitu pekee ambacho napambania na nakihitaji.
Sawa, ila Jafari ni kuwa naye makini. Naona analeta mapenzi tu.
Huyo dawa yake inachemka, kwa sababu ndio kitu ambacho kinaniumiza kichwa mpaka dakika hii.
Sawa, ila naona mapenzi yamemzonga sana. Atatutia aibu kweli kweli.
Wewe achana naye Jafari. Wewe shughulikia na hiko ambacho nimekuambia, ndio focus nacho kwanza.
Sawa, mi dakika kadhaa tu namaliza mchezo. Leo utanikubali mwenyewe.
Mimi sina shaka kabisa na wewe. Wewe pambania, kwa sababu mimi sina imani kabisa na jamaa.
Kesi yetu imekalia kooni, kwa lazima tuweze kumdhibiti.
Wewe tumia mbinu za kivita. Najua una akili ya ziada sana. Kwa hiyo mimi nakutegemea wewe tu.
Baadaye wacha nikapambane.
Okay.
Mzima mtoto mzuri?
Mzima tu. Unaendeleaje?
Salama tu. Vipi wewe?
Mi niko poa.
Karibu, unaonekana umechoka. Pengine unaweza ukapata kinywaji hapa.
Unajuaje nimechoka jamani?
Unaonekana tu. Unajua mtoto mzuri kama wewe kutembea naona kama unajitesa tu. Sasa unacheka nini? Unajua mrembo kama wewe, binti kama wewe, huwa sipendi nikimwona anateseka. Na kwa nini utembee? Kama kuna namna bora ambayo mimi naweza nikafanya, basi nikukuitia bodaboda nikakupeleka unapokwenda.
Sina hela sasa jamani. Si unajua kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake.
Kwa urembo huu siamini kama unaweza kukosa shilingi 2000. Only buku mbili ya kukufikisha unapokwenda.
Wakunipa hela sina, ndo maana. Unajua kuna mtu anayependa shida hapa duniani.
Unajua una mitego wewe. Mtoto mzuri kama wewe unakosaje mtu akukupa? Au ndo hayo mazingzong?
Kiukweli natamani ningepata huyo kunipa. Ningeshukuru, maana ningekuwa nimepata wa kunistiri.
Wow. Okay. Sawa. Kama itakufaa basi nipe ruhusa mimi nipate kupata hiyo nafasi ya kukupatia ama kukupa.
Wewe tu, mimi wala sina shida, usijali. Na utakuwa umenisaidia.
Wow. Oh, umesema vyema. Si mimi, acha nikupatie. Twende ndani.
Sawa. Ila kuniona uso wangu ni siku nyingine.
Ondoa shaka mtoto mzuri. Tafadhali, twende ndani. Wow, wow, wow. Wewe mtoto mzuri sana. Tamu mno. Utamu wako kama yogurt.
Kwa hiyo haujawahi kupata mpenzi kama mimi, si ndio?
Hapana, sijapata. Mwenye utundu kama wewe? Hapana, sijapata. Mashallah.
Ndio maana naangalia hapa. Hata uko vizuri aisee. Maana hadi ukuta unajua kukanyagia.
Sijakuelewa. Umerekodi
Panya mjanja kanasa katika tundu langu leo.
au sio? Si umewini, unajifanya mjanja?
Sio najifanya mjanja, sisi wajanja Benja. Na kuomba kaa mbali na sisi, tena haswa haswa kakaangu.
Wewe una mamlaka gani ya kunizuia? Ninaweza kukuweka ndani hata leo, hata muda huu sasa hivi.
Kwani mimi nina shida basi? Nibebe hata sasa hivi. Alafu uone video zako zitakavyopostiwa kwa mtandaoni. Yaani kaa mbali na sisi. Sisi hatutaki kufuatiliwa. Bado tunapenda ugali na maharage wa ulaiani. Upo hapo eh?
Sawa, wacha nikubali matokeo. Wajanja nyie.
Sio kubali matokeo. Tayari ni 5 kwa buyu. Upo. Sijawahi kuona polisi anapenda chini kama wewe. Na sio kila ukionacho ni dhahabu. Nyingine ni bati. Upo eh? Hata ufanani. Shame on you. Ole wako tufuatilie we baba we.
Kweli umeweza mdogo wangu, na unahitaji pongezi ya hali ya juu.
Yaani nimeondoka pale kama kamwagiwa maji. Fanya kama unaona. Kawa mdogo kama Piritoni.
Safi kabisa. Watu kama hawa, yani hiyo ndo dawa yao. Maanake la sivyo, bila kufanya hivyo angetusumbua kinoma yani.
Sisi tu enjoy tu. Kwa sasa sisi tule bata tu. Nishaondoa virusi kwenye maisha yetu. Tu enjoy tu babeki.
Raji, hebu achaneni basi na kina Zuu. Muache basi wapambane kutafuta pesa zenu.
Oya mzee, vipi wewe unawaza nini? Mbona kama masikitiko mengi, mawazo kibao, shida nini? Hivyo unajua Jafari, punguza mapenzi ujue kwenye kazi. Sawa? Acha kusaliti kambi basi. Fanya kazi. Vipi mzee?
Afu niko nakuona mjanja sana rafiki yangu. Sasa dem gani yule anakuchanganya wewe kichwa? Afu kumbe ni msaliti eh?
Jamani, simaanishi kwamba mimi ndo msaliti. Sawa, ila tuache kuumiza watu ambao hawana hatia.
Hey, hey, hey. Usinipangie mimi cha kufanya, sawa? Nakupa onyo Jafari. Nakupa onyo. Hutaamini nitachokifanya ukienda tofauti.
Yaani leo ni siku ya ushindi. Afu unaleta huzuni huzuni. We vipi mshikaji wangu, mapenzi mengi. Afu Jafari wewe.
Kwa Jafari, hakuna majanga yoyote wala matatizo yanaweza kumpata Raji. Mimi ndo king wa hii street. Mimi ndo mwamba. Mimi ndo kubwa la maadui, jemedali. Si umeelewa? Na sitaki mtu mwingine yoyote kwenye hii gang. Najitosheleza. Mapepe vipi?
Oya sikia mwanangu, wewe nenda kakojoe ukalale. Wewe si mapenzi mengi. Sawa Babylon, kakojoe ukalale.
We nini wewe? Fanya kazi, mapenzi wachie Wahindi. Mapenzi bongo.
Mtoto mshamba sana.
Oh, binti, naona umerudi tena. Uliondoka kwa mbwembwe sana ujue.
Naomba msamaha, nimekuja tuongee vizuri.
How? Unajua uliondoka kwa nyodo sana. Au umesahau binti?
Nilikuwa na kila sababu ya kufanya hivyo. Mimi ni mwanamke ambaye ninayejitunza na kujiheshimu.
Huoni kama unanitusi? Kuwa unahisi kuwa mimi sijiheshimu.
Hapana, hujanielewa vizuri. Pointi yangu huwa sijirahisishi.
Ndio maana nimekwambia unanitusi. Kwa sababu pointi yako inamaanisha kabisa kuwa mimi ndio sijiheshimu kwako. Yaani mimi najirahisisha kwako, namaanisha hivyo?
Samahani bosi wangu, pengine naongea lugha gongana.
Oh. Sawa, tuachane na hayo. Nakusikiliza.
Mambo yanazidi kuwa mabaya. Kwa hiyo nahitaji unipe msaada wako.
Okay, mambo ni yale yale. Ukitimiza masharti yangu, kila kitu kitaenda sawa.
Sio mbaya sana. Muhimu ni kinga tu. Mimi siwezi kwenda hivyo hivyo.
Yeah, hata mimi pia napenda hivyo kwa sababu sikuamini kivile.
Aya sawa, mimi naomba niende nyumbani. Alafu tutapanga mahali pa kukutania. Sawa?
Safi. Sasa nenda kajiandae vizuri. Hakikisha unakula unashiba, unakunywa maji ya kutosha, kwa sababu katikati ya show sitaki mtu aombe maji.
Sawa, wewe usijali. Maana pumzi nazo za kutosha tu. Labda ushindwe wewe.
We. Sawa, nenda kajiandae. Baadaye tutakutana kwenye show.